Karibu sana mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Kichafue TV. Leo tutaangazia mchezo wa jana ambao ulichezwa wa ligi kuu ya England. Manchester City alikuwa amesafiri kwenda kwa Arsenal baada ya kula kichapo cha goli 5-1. Leo tutaangazia Pep nini ambacho kinamsibu. Niko na mchambuzi wangu Cooks ataangazia kwa kina. Cooks, karibu sana kwenye Kichafue TV.
Ya, asante sana. Kwanza tunaiangazia mechi ya jana Man City ambapo walisafiri moja kwa moja kumfuata Arsenal, na bahati nzuri ilikuwa ni mechi nzuri kwa Arsenal, wakashinda jumla magoli 5-1. Arsenal walikuwa wamezidiwa ball possession, Man City akiwa na 54, Arsenal akiwa na 46. Maana yake tafsiri nzuri ni kwamba Arteta alimheshimu Pep kwa kumwachia acheze mpira, lakini yeye alimvizia katika matukio muhimu. Na ukiangalia jana Arsenal walipiga mashuti 12 huku Pep akipiga mashuti 7 tu, lakini ukiangalia shoot on target kwa upande wa Arsenal ilikuwa 7, Pep akipiga mashuti 4 tu yakiwa on target. Maana yake Pep katika eneo la ushambuliaji umakini umekuwa ni mdogo sana. Lakini pia big chance, nafasi kubwa ambazo alizitengeneza Arsenal zilikuwa 2, huku Manchester City akitengeneza nafasi moja tu ambayo ilikuwa na hatari sana. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mechi ilikuwa ngumu, huku Arsenal katika mchezo wa jana akipiga pasi 347 huku Manchester City akipiga pasi 426. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Arteta alimwachia Pep acheze mpira, yeye alimvizia katika maeneo muhimu.
Sasa Cooks, tukiangazia, unafikiri ni nini ambacho unakiona kwenye upande wa Manchester City, Guardiola kupoteza michezo yote uliyoitaja, tutarajie nini hapo baadaye? Anaweza katimuliwa kibarua au atasalia pale Manchester City?
Kwanza tukiangalia kwa upande wa Manchester City, wamekumbana na kipigo kizito zaidi katika mechi ya ugenini kwenye Premier League tangu walipofungwa na mabao 4-0 na Everton mnamo Januari 2017. Kwa maana kipigo hiki sasa kinaashiria moja kwa moja kwamba amekuwa ni mtu ambaye amefungwa sana. Lakini pia Manchester City wameruhusu mabao 4 tu katika mchezo mmoja kwa mara ya kwanza, kwa mara ya 4 msimu huu, ambapo sasa ni mara nyingi zaidi katika kampeni moja katika maisha ya kocha Pep Guardiola. Lakini pia Manchester City wameruhusu mabao 53 katika michezo 36 mashindano yote msimu huu hadi sasa, ikiwa ni pungufu ya bao moja tu pekee kufikia idadi ya mabao 54 walioruhusu kwenye mechi 59 msimu huu uliopita. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo City imekuwa hana uwezo mzuri sana msimu huu wa kuweza kufunga.
Pep amekuwa na hali ngumu kidogo. Nashukuru sana Cooks, tulikuwa tukimwangazia Pep Guardiola baada ya jana kupata cha mtema kuni cha magoli 5-1 kutoka kwa Arsenal. Kumbuka Arteta ndiye aliyekuwa mkufunzi wake pembeni, lakini ndio amekuwa akimwadhibu zaidi. Karibu sana, naendelea kutufuatilia, endelea kusubscribe na kucomment, utaweza kupata taarifa nyingi kutoka mataifa mbalimbali. Lakini pia kesho tutaangazia kunako ligi kuu ya Ujerumani ambako tunaona Harry Kane amezidi kupeta zaidi.